Ipara mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Watanzania bwana wamechukua hii video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwenye ndege wakielekea Tarime. Alafu Diamond Platnumz bwana akaposti hii video kwenye akaunti yake Instagram kwenye story wa Mbeya ambao wameichukua Diamond bwana kala pose, alafu kamwekea mtoto wa kike miguu. Sasa hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema hana kazi tu huyu binti. Mtu hajaolewa ila unahangaika na mwanaume kama mume wako yani. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe hukuhangaika na kiboyfriend chako mpaka kikakuoa ama ilikuwa ni arranged marriage. Anasema kama umeoleka basi. Huyu hapa akaja akasema kwamba nipishe we hapa, mimi sina muda huo, anajielewa sana. Alhamdulillah, sio kila mwanamke unaona ana boyfriend, wengine tumetulia alhamdulillah. Sio kila mtu hajielewi kama hivi, kama hivyo. Anasema kwamba na wewe unatetea upumbavu. Muislamu anayejielewa ana mipaka yake na anaijua, na anajua dini inasema nini. Anasema soma dini uelewe, ndio utakuja kureply comment za watu bila elimu. Huyu akaja akasema kwamba mtu asiwe romantic kwa mtu wake. Anasema ni mwendo wa kujiachia tu. Ewa. Anasema mtachoka sana wambea, labda nyie ndo mwachane nao. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema lazima D ambembeleze, au uchaguzi unakuja, Zuchu ataingiza pesa nyingi sana WCB pale. So Diamond Platnumz lazima ajinyenyekeshe kwake. Huyu akaja akasema pia kwamba anamwekea miguu mwenzake ili avunjike mapaja ashindwe kumfuatilia. Kwamba ashindwe kumfuatilia hata kama yupo Singida. Huyu akaja akasema kwamba yani hapo Zuchu anatuona sie wambea kama wachawi tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba unawekewa miguu na huyo jamaa halafu hata uolewi, inauma sana isee. Huyu akaja akasema wanawake wembamba bwana. Sasa Zuchu ya nini kukubali kumbeba jamaa wakati anajua kabisa jamaa hampendi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Huyu akaja akasema kwamba I wonder if you are ametukana by the way hapa. Kwa sababu kwamba Diamond muhuni sana huyo. Mara Rita mara Zuchu haeleweki yani. Huyu akaja akasema kwamba Instagram ni umbea wao tu. Anasema kwamba raha zao two different, kwamba na raha zao two different things. But anasema kwamba Instagram na umbea wao na raha zao ni vitu viwili tofauti. Huyu akaja akasema kwamba yani hiyo ndiyo kawaida yetu Wazanzibari. Hata uje mazali una pesa tutakuvumilia tu. Wala sio shida zetu. So huyu hapa anasema eti hiyo ndio raha ya yetu Wazanzibari. Hata uje kwamba hata uje. Hao walikuwa wanamaanisha kwamba hatujali mazali huwa na pesa. Huyu akaja akasema kwamba matukio gani jamani, hawa wanataka kutupatia wambea, mbona wanatumiza kichwa? Huyu akaja akasema pia kwamba njaa ni mbaya sana jamani, Zuchu kashindwa kabisa kumove on.